Basi tunaendelea na ibada yetu na sasa hivi ni kipindi cha maombi kama yalivyo kwenye kitabu chetu. Kwa hiyo basi wale ambao wameandaliwa tuendelee na maombi ya kwenye kitabu.
Pendwa dada na kaka zetu katika Kristo, tumekwisha kusikia kwamba Yesu anatualika kuja kuleta mizigo yetu na kupata pumziko nafsini mwetu. Na kwa hiyo tufungue mioyo yetu sasa kusikiliza hadithi za dada zetu watatu kutoka Nigeria. Shuhuda hizi zinaagiza uzoefu wao na zinatoa taswira kuhusu mapambano wanayowakabili wengi duniani kote. Kuna methali inayotumiwa Nigeria isemayo, maumivu ya mtu mmoja ni maumivu ya watu wote. Tunaposikiliza masimulizi haya, tukumbuke kwamba mambo haya yanawasili wanawake hawa yanayotuasili na sisi pia. Sote tunasikia kuhusu wajane wakishinda unyanyasaji, akina mama wakipata ujasiri wa kuwapeleka mabinti zao shuleni, na changamoto za kila siku zikipata imani za watu. Uzoefu ambao umeenea ukivuka mipaka na tamaduni. Masimulizi haya hayana maana ya kukatisha tamaa, ila yanaonyesha mambo hakika Mungu hutoa pumziko hata tunapokuwa katika nyakati sana. Roho Mtakatifu azungumze kupitia shuhuda hizi, tukimaanisha kupaza sauti zetu kama maombi pamoja na wote wabebao mizigo mizito duniani kote. Sote tu wawili wawili moja katika Kristo. Mmoja wetu anapoumia sote tunaumia, lakini mmoja wetu akipata pumziko katika Yesu, sote tunaweza kushangilia. Hebu tufungue masikio yetu, tusikie mioyo yetu kuhisi na nafsi zetu kutambua Mungu anayetualika tuje na kupata pumziko ndiye atakayetumia masimulizi haya kuleta msukumo mkubwa katika maombi haya uaminifu yatakayotuunganisha katika maabara yote kwa upendo na uaminifu.
Hadithi ya Beatrice, mzigo wa unyanyasaji kimfumo. Jina langu ninaitwa Beatrice. Nilikuwa mjane nikiwa na umri wa miaka 28 baada ya mume wangu kuuawa katika vita vya kikabila. Siku nilipompoteza, nilipoteza sio mwenza tu, nilipoteza pia hata nafasi yangu katika jamii. Ghafla nilijikuta nikiwa peke yangu pamoja na watoto wadogo watatu, nikitazama dunia iliyoonekana kunigeuzia mgongo. Mapambano niliyokumbana nayo nikiwa mjane hapa Nigeria ni makubwa mno. Umaskini ulitupiga sana. Nilipoteza vyanzo vyetu vikuu vya uchumi na nikipambana kutafuta kazi kama mama mlezi pekee. Wakwe zangu niliyotegemea wangetusaidia, badala yake walinitilia mashaka, huku wakijaribu kuchukua vitu vichache nilivyoachiwa na mume wangu. Kuna siku ambazo sikujua nitawalisha nini wanangu au kulipa ada zao za shule. Lakini ndani ya nyakati zangu za giza nilijipa nguvu katika imani yangu na jumuiya ya wajane wengine. Nakumbuka nilihudhuria kwenye mpango wa huduma kwa wajane uliongozwa na kanisa langu. Walialikwa wajane 50.
Lakini wakajitokeza mamia. Tangu siku hiyo nilitambua kwamba sikuwa mwenyewe katika mapambano yangu. Kilichonitia hamasa zaidi ni uvumilivu na uaminifu wa wajane wenzangu. Pamoja na magumu tuliyonayo, wengi wetu tunaendelea kujitoa kwa Kristo tukiwa na faraja ya kumtambua Yesu kama mbeba mizigo yetu. Nimewaona wajane wenye umri mdogo wakiwa na watoto wadogo wakihudumu kanisani bila kuchoka. Uaminifu wao hautikiswi na hali walionayo. Kupitia yote haya, tunaendelea kuwa waaminifu kwa familia na kumbukumbu za waume zetu. Ingawa wajane mara nyingi huolewa tena mapema, tunazingatia katika kuwalea watoto wetu na kuziweka familia zetu pamoja. Si njia rahisi, lakini kwa imani na jumuiya tunapata nguvu ya kuendelea. Mzigo wetu ni mzito, lakini tunajifunza kuutua miguuni pa Yesu kupata pumziko katika ahadi yake.
Tuombe. Mungu, wewe ndiwe mbebaji mkuu wa mizigo. Tunakuja mbele zako kama watoto wako kutoka pande zote za dunia. Tunapaza sauti zetu tukiungana na Beatrice pamoja na ndugu zetu wengine wote wanaobeba mizigo mizito kutokana na unyanyasaji wa kimfumo. Mungu wa huruma, tunajua unatutangulia, unauona ubaguzi wanaokabiliana nao watu wengi, wanawake, wajane, wanyonge, wachache, maskini. Baadhi yao wanafanyishwa kazi ngumu, wakivunjika migongo viwandani, mashambani na majumbani. Wakati wengine wamekosa kazi kulisha familia zao. Mungu wa rehema, ingilia kati kwa ajili yetu sote. Asante Mungu wa rehema kwa uvumilivu na ubunifu wa wote wanaodumu kuwa waaminifu katika hali ngumu. Tuhamasishe kupitia mfano wao tuweze kujenga dunia njema. Mungu mwenye nguvu nyingi, tumeuona mkono wako ukitembea kabla. Ulitenganisha bahari ya Shamu kwa ajili ya watu wako. Sasa tenganisha bahari ya dhuluma inayowazamisha watu mahali pengine duniani. Zungumza na mioyo ya viongozi kila mahali ili waongoze kwa haki na huruma. Vuta mioyo ya jamii kubadili matendo na mitazamo yao kwa wote wanaobaguliwa. Yesu wa upendo, uliwakaribisha walionyanyaswa na kuwainua walioangushwa. Fanya hivyo kwa wanaoumizwa leo chini ya mifumo ya ugandamizaji. Tupe nguvu ya kuendelea kukutumaini hata wakati mizigo inapoonekana kuwa mizito kuibeba. Roho Mtakatifu, tujaze kwa upya, achilia nguvu zako zifurike katika jamii zetu duniani kote. Utufanye kuwa baraka kwa wengine. Tuhamasishe sote kupitia wanaotumia mapambano walionayo kuwabariki wale wanaozunguka. Asante Mungu kwa upendo, kusikia kilio chetu na kuchukua mizigo yetu. Tunatumaini upendo wako usioshindwa na nguvu zako kuu kubadilisha hali. Amina.
Jina langu ni Jato na ni mama wa Kikristo ninaishi kaskazini mwa Nigeria. Kila siku ninapompeleka shuleni Amina, binti yangu mwenye umri wa miaka 14, moyo wangu huwa unajawa na hofu sana. Unaona, Amina ana umri sawa na Lea Sharibu aliyechukuliwa kutoka shuleni kwake huko Dapchi, masaa machache ukitokea hapa. Hadithi ya Lea inasikitisha sana. Msichana mdogo imara katika imani yake, akikataa kumkana Kristu hata mbele ya macho ya watekaji. Imetimia miaka 8 tangu Boko Haramu walipomchukua na hadi sasa anaendelea kuwa mfungwa wao. Kila wakati ninapomtazama Amina, nashindwa kujizuia kufikiria, vipi kama angelikuwa ni yeye?
Kuishi chini ya kivuli cha mateso ya kidini siyo jambo rahisi. Kuna maeneo ambako Wakristo wanauawa kwa ajili ya imani yao tu. Lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea kuishi pamoja na majirani zetu Waislamu. Lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea kuishi pamoja na majirani zetu Waislamu. Hali hii inalingana kwa sehemu zote. Maeneo ya Yoruba kule kusini magharibi, Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja kama familia. Na ninajua kwamba katika baadhi ya maeneo mengine duniani, Wakristo ndio wanaotesa makundi mengine ya kidini kutokana na imani zao. Mara nyingi huwa najiuliza ni upi mwito wa imani yangu ninapokabiliana na mateso ya kidini? Yesu ananifundisha kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Sio rahisi, nakwambia ukweli. Siku zingine ninaposikia kuna shambulizi tena, utekaji nyara mwingine, ninapopandishwa hasira moyoni mwangu. Lakini nakumbuka kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo. Migogoro hii haikuanza jana. Hata nyakati za Yesu kulikuwa na vita kati ya makundi tofauti tofauti. Lakini Yesu alituonyesha njia mbadala. Anaalika kuonyesha upendo hata kwa wale wanaoonekana kutokujali maisha. Mwanzoni hili lilionekana kuwa ni nira nzito kubeba, lakini Yesu anaahidi kwamba nira yake ni rahisi na mzigo wake ni mwepesi.
Tunapataje wepesi huo? Ni kwa neema ya Mungu peke yake tunabeba nira ya kuwapenda jirani zetu, hata kama majirani hao wanatutakia mabaya, sio rahisi, lakini neema ya Mungu inatupitisha katika kila changamoto. Tunapoomba na Amina kila asubuhi kabla hajaenda shule, huwa ninamkumbusha maneno ya Yesu: ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nguvu yetu haitokani na mategemeo ya kuwa na maisha rahisi, badala yake imejengwa katika ufahamu kwamba Kristo yuko pamoja nasi akitupitisha katika kila changamoto. Tukikumbana na mateso, hatukai kusubiri waokozi. Tunaonyesha imani yetu tukitambua kwamba kila tendo la upendo na msamaha ni ushuhuda wa nguvu ya Kristo idumuyo maishani mwetu. Hadithi ya Lea inatukumbusha thamani ya uaminifu huu, lakini pia inatuonyesha nguvu yake. Huko Damaturu kuna jumuiya ndogo ya Wakristo ambao bado wanakutanika wakiomba Lea arejee. Tumaini lao, imani yao inayodumu inanihamasisha kuendelea kuamini, kuendelea kuwa na upendo, kuendelea kuishi na majirani zetu Waislamu na Wakristo kwa usawa. Ninapomtazama Amina akiondoka kwenda shuleni kila siku, ninaomba sio tu kwa ajili ya usalama wake, bali pia kwa ajili ya moyo wake. Ninaomba kwamba na yeye kama Lea awe na nguvu kusimamia imani yake, lakini pia ninaomba kwamba awe na upendo wa kuona sura ya Mungu kwa wote wanaokutana nao bila kujali imani zao. Hivi ndivyo tunavyopata pumziko katika Mungu, sio kwa kubeba chuki na kutostahimili, bali kwa kuruhusu upendo wa Kristo kumiminika ndani yetu hata tunapokumbana na mateso. Hili ni chaguo la kila siku, kujitoa kila siku, Lakini kwa kufanya chaguo hili utakuta mizigo yetu inakuwa mepesi na tunapata pumziko letu kutoka kwa Mungu.
Tuombe. Mungu wa wanaoteswa na mlinzi wa waaminifu, tunakuja mbele zako mioyo yetu ikiwa mizito kutokana na masimulizi ya Lea pamoja na hofu walizonazo akina mama kama Jato wanaopeleka watoto wao shuleni kila siku chini ya kivuli cha uwezekano wa kutambulisha wakati. Bwana Yesu, ulikabiliana na mateso ukasimama imara yao. Tunamuinua Lea Shari pamoja na wote wanaoteswa kutokana na imani zao. Wape nguvu na faraja katika nyakati zao za giza. Tuwahamasishe nasi kusimama imara tunapokabiliana na nyakati ngumu. Roho Mtakatifu, tunatoa kilio chetu kwa ajili ya wale wanaohamasishwa kwa nguvu, wakilazimika kuyahama makazi yao na kuwa wakimbizi katika nchi ngeni wasizozijua. Wahifadhi chini ya mbawa zako wote wanaohamasishwa, ukawape mahitaji na kuongoza mahali salama kwa ajili ya mwanzo mpya. Mungu wa haki, tunatubu kwa ajili ya dhambi zilizoleta matengano katika jamii zetu na kutusambaratisha, ukosefu wa uvumilivu unaozaa hofu, chuki inayochochea vita na ubinafsi unaoruhusu dhuluma kuendelea. Vunja minyororo yote inayotufunga na kututenga na majirani zetu. Tunatoa kilio chetu dhidi ya upinzani unaoeneza hofu na vita. Gusa mioyo ya wote wanaohusika, waonyeshe thamani ya maisha ya binadamu na njia ya amani. Wafariji ambao kama Jato wanaishi wakiwa na hofu ya kuwapoteza wapendwa wao. Badili mioyo yao wanaotenda, ukiwaelekeza kwenye mapatano. Yesu mbeba mizigo yetu, tusaidie tuweze kuchukua nira yako ya upendo na msamaha. Tuimarishe tuweze kuushinda ubaya, tuchague upendo na kuwa mawakala wa mabadiliko chanya. Huisha nafsi na mioyo yetu, ukituongoza katika Yesu mbeba mizigo yetu. Tusaidie tuweze kuchukua nira yako ya upendo na msamaha. Tuimarishe tuweze kuushinda ubaya, tuchague upendo na kuwa mawakala wa mabadiliko chanya. Huisha nafsi na mioyo yetu, ukituongoza katika haki, ili tuweze kukutukuza na kuwabariki wengine, hata wale wanaotutesa. Tunatumaini upendo wako udumuo na nguvu zako katika kubadilisha migogoro na chuki. Amina.
Tunaruka mpaka ukurasa wa 39.
Tuombe. Mungu mtakatifu, mtoaji uhai na muhifadhi wote, tunatoa shukrani na kukutukuza kwa ajili ya uvumilivu wa Blessing na wote wanaoendelea kusonga mbele pamoja kwamba wanakabiliana na hali ngumu. Endelea kuwapa nguvu na kuwafariji wanaolemewa kutokana na mizigo ya maisha. Mungu, unajua umaskini uliozikumba nchi nyingi, watoto walala na njaa, familia zinapambana kupata mahitaji ya msingi. Tunakukumbusha kwamba wewe ni Jehova ile mtoaji mkuu na kwa ajili ya huduma yako. Fungua milango ya fursa na ulainishe minyororo ya wale wanaoweza kutoa msaada. Tunawainua wote wanaoishi wakiwa na changamoto za afya ya akili, mara nyingi zikichochewa na umaskini, msongo na ugumu katika maisha ya kila siku. Hali ya uchumi inapokuwa ngumu na thamani ya pesa kupungua, Tunawaona dada na kaka zetu wengi wakianguka kwa kukata tamaa. Wafariji wanaofikiria kujiua na uwaonyeshe kwamba maisha yao yana thamani kubwa mbele ya uso wako. Tunaomba pia kwa ajili ya wale wanaokabiliana na changamoto nyingine kiafya, hususan kumbuka mizigo wa ugonjwa wa malaria ambao bado unaikumba dunia yetu, na tunaomba kwa ajili ya utunzaji mzuri wa mazingira na uangalizi wa afya kupambana na tishio hili la muda mrefu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa ajili ya wale wasioweza kuandaa maisha ya uzeeni kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Tunaomba huduma yako kwa ajili ya ubunifu wa masuluhisho. Tuongoze kutengeneza jamii inayoheshimu na kujali hekima na mahitaji ya vizazi vya wazee. Tunaomba kwa ajili ya familia na jamii zinazopambana kutokana na misukumo mbalimbali ya kimaisha, wakati msongo pamoja na ugumu wa maisha vikifanya iwe vigumu kusaidiana. Tukumbushe uvumilivu wako na upendo usio na mwisho. Tusaidie kuonyesha neema hiyo kwa wale wanaotuzunguka. Yesu, umetualika kuja na mizigo yetu yote iliyotulemea. Tupo hapa, itue mizigo hii na utusaidie kuweka matumaini yetu kwako. Roho Mtakatifu, uwe mfariji wetu katika taabu. Tunapokuwa hatuoni njia mbele yetu, ukawe kiongozi. Tupe tumaini la kusonga mbele hata kama njia inaonekana kutowezekana. Tuwezeshe kuwa mwanga kwa wengine, tushiriki tumaini na kutoa msaada pale tunapoweza. Tunalo tumaini katika pendo lako lisiloshindwa na ahadi yako kwamba hautatuacha kamwe. Amen.
Leo tumeona mkono wa Mungu ukifanya kazi katika maisha ya dada zetu kutoka Nigeria. Mungu aliwatumia marafiki wa Chioma shuleni kumkumbusha thamani ya urithi wake, kubeba mzigo wa fedheha na hali ya kutojiamini. Kupitia jamii inayomzunguka Beatrice, dada yetu mjane, Mungu ameonyesha jinsi upendo unaweza kushinda unyanyasaji wa kimfumo. Katika hadithi ya Jato tuliona jinsi nguvu za Mungu zinavyoimarisha imani wakati wa mateso, ikituhimiza sote kuwa vyombo vya imani na uelewa. Na kupitia ushuhuda wa Blessing, Mungu anafichua jinsi matumaini na uvumilivu unaweza kustawi hata katikati ya umaskini na kukata tamaa.
Tunamalizia na ukurasa wa 48.
Tunapoondoka mahali hapa, tukumbuke kwamba Mungu anatualika kuwa wasaidizi katika kutoa mizigo ya kila mmoja. Mungu anatualika kwa ajili ya kuchukua hatua za kuwa waombaji, kuwa marafiki wanaokumbushana thamani zao, jamii inayotoa msaada kwa wasiojiweza, sauti zinazozungumza juu ya wanaoteswa, na mikono inayotoa tumaini kwa wanaopambana. Tuungane na Mungu kuleta faraja na haki kwa dunia yetu. Kama mwili wa Kristo tunatiwa nguvu na ahadi ya Yesu. Njooni kwangu wote mliochoka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Hakikisho hili si kwamba linatupa amani pekee, bali linatuhimiza kuchukua hatua. Tusonge mbele kama mwendelezo unaoishi wa kutupitisha pumziko hilo la kimungu kwa wengine. Amina.
Basi asanteni wasomaji wote, naomba tukae. Basi tumefikia mwisho wa ibada ya kwenye kitabu. Basi nimkaribishe MC kwa ajili ya kuendelea na mengine.